Bado tuko Morogoro, sehemu ambayo tumekuja kuzunguka na kupiga stori na watu mbalimbali hapa Morogoro, lakini tumekutana na jamaa mmoja hivi ana stori yake nzuri sana, tumependa kukushirikisha na wewe upate kufahamu. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Fresh fast.
Bana, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Stanley George Asagwile.
Stanley George.
Asagwile.
Wewe ni mwenyeji hapa Morogoro?
No, sio mwenyeji lakini mimi ni mkazi wa Mbeya. Kuna sehemu moja inaitwa Tukuyu, wilaya ya Rungwe.
Hapo upo kikazi?
Ya, hapa nipo kwa ajili ya kutafuta.
Safi. Nimesikia story yako pale ulikuwa ukihadisia. Hebu tuambie kidogo na watazamaji wajue ni nini ambacho kilikutokea.
Kiukweli siji kusahau katika maisha yangu. Sikumbuki tarehe wala mwaka ila nimeviandika, lakini mimi ni mmoja kati ya watu waliopona katika basi la Majinja mkoani Iringa. Katika watu wale wanne mimi ndo nilipona. Hata nikikuonesha baadhi ya vitu ambavyo ninavyo mwilini mwangu utajua tu, lakini mimi ni mtu ambaye niliyepona katika ile ajali katika watu wale, na kupona kwangu au kujiokoa kwangu ni pale, sio kwamba niliruka, lakini basi ilinitoa nje ya dirisha. Mimi nilikuwa nimekaa backbencher, siti ya nyuma kabisa. Ko nilitoka katika dirisha, yani sio kwamba niliruka, ila ilinitoa katika dirisha. Lakini katika kudondoka nikajikuta nimedondokea kwenye mti ambao kisiki niseme, ndio ambacho kilifanya mpaka kama unaona hapa. Ina maana kisiki kilinigonga hapa. Sasa baada ya kudondoka na kujigonga, ina maana usaha ulikuwa unadondokea ndani. Sio kwamba yani kidonda kikutoka nje, ina maana kidonda kilikuwa ndani. Kwa hiyo usaha ulikuwa ndani kwa ndani. Kwa ndio maana nikapata mpaka nikaenda kufanyiwa operation sasa hapa.
Kwa ile jirani la operation.
Ili jirani la operation.
Hapo ulishona nyuzi ngapi?
I think nyuzi 12.
Na operation hiyo ilifanywa kwa sababu ya kutoa ule usaha ambao ulikuwa unavuja.
Kutoa usaha tumboni na kunisafisha. Ni kitu ambacho siwezi kusahau. Pia na hapa ni sehemu ambayo ilikuwa inatoa, nilivyokuwa navuta pumzi ilikuwa inatoa uchafu katika ile mirija. Sasa wakati wameshanifanyia usafi, nilikaa baada ya wiki moja. Baada ya wiki moja ndo nilianza nahisi kama ndo nilianza kupata vyakula line line, uji, swi ndizi, nini, vitu kama hivyo.
Uliugua kwa muda gani?
Nimekaa kiukweli siwezi kusahau, lakini nimekaa kama miezi 6. Miezi kama 6, lakini katika ile ajali pia ambacho siji kusahau kwa sababu babangu alifariki.
Babako mzazi?
No, babangu mdogo. Mimi nilikuwa ni mfanya biashara kutoka Mbeya kwenda kuchukua mizigo Dar es Salaam na kuna nini Mbeya, kwenda kufanya biashara Mbeya. Kwa ile si unajua ile pilika pilika za asubuhi kuwahi basi unakuta unakaa backbencher, ndio hivyo.
Pole mwanangu.
Asante sana.
Na mazingira ya ajali yalivyokuwa unaweza unakumbuka?
Nakumbuka na nahisi lori lilikuwa mbele yetu, kitu kama hicho, kwa sababu tulikuwa tumekaa nyuma sana, lakini lori lilikuwa mbele yetu katika kufanya ku overtake, alafu na dereva wetu kiukweli alikuwa anakimbia. Kama unavyozijua basi za mkoani, alikuwa anakimbia. Lakini katika kukwepa, ina maana ile basi yetu kulikuwa mbele kulikuwa na kama shimo. Kipindi hicho kulikuwa na shimo katikati ya barabara, pembeni kwa barabara. Kwa wakati ana overtake gari ikaingia, ile tairi moja ikaingia kwenye nani, hii tairi moja ikaingia kwenye dimbwi. Alafu na nani ndo linakuja sasa nini lile lori linakuja lilobeba mbao. Kwa ndo maana likachana sasa zile mbao nazo yani zikawa zimechanika. Kwa hiyo zikawa zimekuja sasa gari hii ikaja ikafyeka sehemu zote. Kwa hiyo ndo maana unakuta watu walikufa wengi sana sana.
Na basi lilikuwa limejaa.
Basi lilikuwa limejaa.
Na lilikuwa limesimamisha abiria.
Na ilikuwa kwa sababu babangu mimi ndo alikaa mbele pale, unajua alikuwa mtu sana mtu wa madereva. Kwa hiyo alikaa mbele pale pale ambapo yuko na dereva anapiga story, kwa maana unazijua basi chini pale unakuta mbele ya dereva kuna mtu anapiga naye story. Na ndo alifia pale pale.
Alifia, alikufa baada ya zile mbao
Baada ya kuchana kila kitu. Na maji ilivyochana ile gari, na maana baba naye alikufa pale pale.
Na wewe uliruka mwenyewe au zile mbao ndo zilikurusha au ilikuwaje ukaruka?
Mimi katika kupigana gari na mbao nilijikuta tu nimetoka nje. Sijui tu makusudi ya Mungu, lakini nikajikuta nimetoka nje.
Wale wenzako wanne?
Wale wenzangu wanne sijui mpaka saizi wako wapi. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Shedi. Nakumbuka kuna mmoja alikuwa anaitwa Shedi. Kwa sababu mimi baada ya kukaa Iringa nikaja nikapelekwa Mbeya. Kwa hiyo ina maana kwanza nilikaa wiki 2-3 nikawa naona kama naendelea vizuri, lakini kumbe tumboni nikawa bado. Lakini sasa ndo operation yote hii mpaka inamalizika imefanyikiwa hospitali ya mkuu wa mkoa, hospitali ya Mbeya, nini inaitwa? Jina limenitoka kidogo, lakini ndio hospitali kuu. Hospitali ya rufaa.
Rufaa Mbeya, yeah.
Kwa tofauti na jeraha ambalo lilipata hapo, hamna majeraha mengine ambayo uliyapata?
Hakuna. Nashukuru Mungu hakuna sehemu nyingine. Zaidi zaidi kama unavyoona kuna kovu zinaonekana kwa mbali, lakini hakuna jeraha nyingine.
Na baada ya wewe kurushwa na kutoka nje, kitu gani ambacho cha kwanza ulikuwa unakikumbuka? Yaani baada ya
Pale ninachokumbuka ni vumbi tu. Yaani sehemu alikuwa, yani ni vumbi tu ndo naikumbuka, lakini baada ya hapo nikaja kuja kuanza kuangalia tena ajali ilivyotokea baada ya mimi kutolewa pale. Yani kusema nianze kusimulia pale nilivyokuwa naona si naona nini, kwa sababu nilishindwa kupumua kitu cha kwanza. Nikakaa kama sekunde ngapi ndo nikakuta navuta pumzi. Baada ya hivyo ndo nikawa nimebebwa hospitali.
ulikuja kuzindukia hospitali?
Sikuzimia, ila pale nilikosa pumzi, lakini baadaye pumzi ikaja.
Lakini wenzako wakati wanapoteza maisha ulikuwa unawaona?
Kitu ambacho siji kusahau brother, mimi sijaiona ubongo wa binadamu, lakini nilishuhudia pale. Kuna mshikaji ambaye nilikuwa nimekaa naye karibu. Yani mimi nimedondokea hapa, mbao ilikuja. Kwa hiyo ina maana huko alikuwa amejibana. Sasa ilivyokuja ilitua, kwa ilipasuka, yani si unajua fuvu la kichwa likapasuka. Yani ndio kitu ambacho siji kusahau. Yani kuona ubongo wa binadamu ndio kitu ambacho siji kusahau katika maisha yangu yote.
Hiyo hatari sana. Na baadaye ulivyokuja kugundua sasa, baada ya kuja kugundua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wa nne ambao mmesalimika, kitu gani ambacho ulijisikia?
Kiukweli nilijisikia vizuri pia, lakini kuna vitu vingine vilikuwa vinasikitisha, na nilijua kwamba nani duniani tumekuja kwa kupita tu, sio kwa yani vitu ambavyo tunaviona katika hii dunia ni kama bado tumelala tunaota, kwa sababu yani tunaondoka Mbeya, sijawahi fikiria kwamba nitakuja kukutana na kitu kama kile. Yani katika maisha yangu sijawahi fikiria. Kwa kweli sikujisikia vizuri kwa kufa watu wengi kama vile walikufa watu wengi sana. Na basi kwa kweli lilikuwa limejaza, limezidisha. Sasa si unajua nao madereva hela zao za kula kula.
Na mwendo wa dereva ulikuwaje?
Mwendo wa dereva ulikuwa mkali kwa sababu alikuwa na, sijui alikuwa na wai nini. Pia wewe mwenyewe unajua gari zikiwa zinakimbia, basi zinazotoka mkoani zinavyotembea. Na hisi kuanzia pale ndo serikali sasa ikawa inaongeza baadhi ya vitu, alafu na nilipita kipindi fulani nikakuta lile shimo la pale limefanyaje? Yani wameshatengeneza, wamefanya nini watu wa barabara.
Pole, pole sana mwana.
Asante.
Kitu gani ambacho unaweza kusema sasa chochote?
Mimi napenda kusema kwamba jamani, tumheshimu Mungu. Tumheshimu Mungu, pia tumuombe Mungu kwa pale wote tunapokuwa tunasafiri, tumuombe Mungu kwa jambo lolote unalotaka kulifanya, mshirikishe Mungu.